Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Bado tuendeleza na darsa letu la kuzisoma sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na tukiwa katika sunna ambazo ni katika kipengele cha pili, sunna ambazo zikiwa zenye kuzungumzia hasatan masala ya usiku au ibada za usiku na mengineyo. Na tumeingia katika darsa zilizopita katika kusoma nyakati za alfajiri, na tukawa tumesoma sunna ambazo zinapatikana za wakati ambao uliokuwa kabla ya alfajiri. Darsa letu la leo tutasoma ama sunna ambazo tutakazokuwa tunye kuzisoma ni sunna ambazo zitakazokuwa zikizungumzia nyakati za alfajiri. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Pia tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala namna sote tulivyokaa katika kikao hichi ndani ya nyumba yake hii tukufu, tukiwa wenye kuusoma na kuufuata mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, atujalie tuwe wenye kuufuata ukweli wa kuufuata na tuishi hali ya kwamba sote tukiwa wenye kufuata mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwandishi wa kitabu Dr. ambaye ni Abdullah ibn Humud Al-Furaihi anaendelea kutusimulia nyakati zingine ama sunna ambazo zinazopatikana wakati wa alfajiri. Na katika mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zipo sunna tofauti na upo mwongozo tofauti wake Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya nyakati kama hizi. Miongoni katika hayo ni yale ambayo kwanza yanayopatikana baada ya Muislamu kisha kuisikia adhana, ama baada ya Muislamu kisha kufanya nini? Kisha kuisikia adhana imetolewa, ni kipi ambacho Muislamu anaweza akatekeleza au ni sunna zipi baada ya Muislamu kuisikia adhana? Yusannu liman sami'a al-adhana an yaqula mithla ma yaqulu al-muadhdhin, ni sunna kwa yule ambaye anayemsikia muadhini, yani yule mwenye kutoa adhana, Bilal anapotoa adhana, basi mwenye kumsikia Bilal anatoa adhana ayatamke sawa sawa na yale ambayo anayoyasema huyo muadhini anayewaadhinia watu. Illa fi alhailataini alhayalataini, isipokuwa pindi ambapo mtu atakapofika kunako baina ya yeye muadhini kusema hayya ala salah, hayya ala alfalah, hapa hato yatamka yale ambayo muadhini anayoyatamka, la bali atakalolisema atasemaje? La haula wala quwwata illa billah. Na haya ndiyo ambayo yaliyothibiti katika mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni katika hayo hadithi ya Amr ibn al-As aliposema kwamba alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqul, mtakapomsikia muadhini anatoa adhana, yani Bilali msikitini anapoadhini, basi wewe mwenye kumsikia basi utamke sawa na yale ambayo anayoyasema nani huyo muadhini. Na yakathibiti kwa uzuri zaidi katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliposema.
Kunukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha qala almuadhdhinu, muadhini atakaposema Allahu akbar, Allahu akbar, faqala ahadukum Allahu akbar, Allahu akbar. Muadhini atapotoa adhana, yani Bilali anapotoa adhana, basi akasema mmoja wenu vipi? Allahu akbar, naye akarejelea vile vile yale maneno aliyosema nani? Muadhini. Akaendelea muadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Vile vile mwenye kusikia naye akarejesha vile vile akasemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Asema vile vile akisema muadhini ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hivyo hivyo mwenye kumsikia muadhini atasemaje? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini pindi ambapo atakaposema muadhini yule Bilal atakapotoa adhana akasema hayya ala salah, muadhini atasemaje? Au mwenye kusikia atasemaje? Mwenye kumsikia muadhini yule Bilal atasema la haula wala quwwata illa billah. Hivyo hivyo hayya ala alfalah, la haula wala quwwata illa billah. Hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kisha Mtume mwisho wa hadithi hii ambayo ameipokea Imamu Muslim anasema kwamba atakapomaliza yule muadhini akasema Allahu akbar, Allahu akbar, kisha akasema muadhini la ilaha illa Allah, yule mwenye kumsikia muadhini Bilali naye atasemaje? La ilaha illa Allah. Mtume anasema min qalbihi dakhala aljanna, yani atakayetamka haya maneno akayatamka hali ya kwamba anatoa moyoni mwake kisawasawa, kwa kukiri kisawasawa, kwa kuyathibitisha kisawasawa, basi huyu mtu atakuwa ni miongoni katika watu ambao watakaoingia ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni faida ambayo tunaipata ndugu zangu, ya sisi kujihimiza kuto kupuuzia pindi ambapo tutakapokuwa ni wenye kuisikia adhana, tusiwapuuzi wa kupuuzia adhana, ikatoka muadhini akaadhini, tukaendelea na ya kwetu, tukaendelea kupumbazika, tukaendelea kushughulisha na mengineyo. Hapa kuna ujira ambao uliokuwa mkubwa anaoeleza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falidhalika anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, na haya maneno ambayo anayotakiwa mwanadamu kurejesha vile vile kama anavyoadhini muadhini, hadha muqtada alhikmatu almutabaqatu lihali almuadhdhini wasami'. Haya maneno yanaendana, yani Mwenyezi Mungu ama ni sunna hii kutokamana na hikma ya kile ambacho kinaendana na yale ambayo muadhini anayoyatamka na yule mwenye kuisikia adhana vile vile anayoyatamka kwa kumsikia muadhini. Fa inna kalimati aladhan dhikrun, haya maneno ya adhana pindi ambapo mtu anapoyataja, yani Allahu akbar, wewe mwenye kuisikia adhana na wewe ukawa unarejelea wasemaje Allahu akbar, huyu ni utajo, ni dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fasunna lisami'i an yaqulaha, hivyo ikawa ni sunna kwa mwenye kuyasikia na yeye atamke vile vile kuweza kurejesha kwa mara nyingine. Vile vile katika hayya ala salah, yani hayya ala salah, huu ni wito, muadhini anakuita njoo kunako swala, njoo kunako kufaulu. Hivyo hivyo ni bora zaidi sunna kwa yule ambaye mwenye kuyasikia haya aweze kurejesha ule wito na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msaada wa yeye kuweza kutekeleza na kujibia ule wito. Lidhalika akawa yani kaja kuwa ni sunna kwa mtu kusema la haula wala quwwata illa billahi alazim, la haula wala quwwata illa billah. Haya maneno ni maneno ya kudhihirisha kwamba mwanadamu hana uwezo wa kujiwezesha kwa jambo lolote ila kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda tathwibi li salati alfajr, na pindi ambapo muadhini anapotoa adhana wakati wa swala alfajiri, labda pengine hii sunna watu wengi wakawa wanajiuliza suala ni hili, anasema mwenye kuuliza, je, mbona wakati wa hayya ala sala tumeambiwa tuseme la haula wala quwata illa billah, wakati wa swala alfajiri anapotoa muadhini ile adhana yake akasemaje? Anasemaje? As-salatu khairun minan naum. Je, hapa mwenye kumsikia muadhini atasemaje? As-salatu khairun minan naam, Sheikh.
Hapo kusikia inafika kwa sala hivi, tunaamuka, unaacha usingizi na kwenda
Yani hautarejesha kutamka chochote.
La haula.
Sheikh anatuambia unasema la ilaha illa Allah. Naam, mwingine anasemaje? Sheikh Khalid anasemaje?
Anaposema muadhin as-salatu khairu minan nawm, na mimi natumia yale maneno.
As-salatu khairun minan naum. Naam. Kuna mwingine? Sheikh Akram anasema khairu sala minan naum. Naam. Haya maneno tunasikia as-salatu khairu minan naum. Tuwa tunarejesha, tunakaa kimya au tunamjibu muadhini vile vile? Sunna kwa yule ambaye anayesikia, yani muadhini anapotoa adhana yake akasema as-salatu khairu minan naum, na yeye arejee vile vile kwa kusema as-salatu khairun minan naum. Hii ndio nini? Ndio dhahiri ya sunna kama alivyosema Mtume Muhammad sallama, faqulu mithla ma yaqulu, basi semeni mfano wa yale ambayo anayasema nani? Muadhini. Lakini ipo kauli katika kauli za wanazuoni akasema kwamba anaweza mtu akasema as-salatu khairun minan naum, akasema ya kwamba saddaqta wa bararta, saddaqta wa bararta. Lakini haya maneno, hadithi hii ni hadithi ambayo iliyokuwa dhaif. Falidhalika bora zaidi na aula mtu ni kusemaje anapomsikia muadhini anasema as-salatu khairu minan naum, ni yeye kusemaje as-salatu khairun minan naum, kwa kufata nini? Maneno ya Mtume aliposema kwamba mtakapomsikia muadhini basi semeni yale ambayo anayasema nani? Mwenye kuadhini. Tayib, hii ni sunna ya kwanza ambayo Muislamu anatakiwa kuifuata pindi ambapo adhana anapoisikia, ai mutaba'atul muadhdhin, kumfuata nani? Muadhini. Yani muadhini anatoa adhana na wewe mfuatilie vile vile, urejeshe na ufate mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kama tulivyo usoma kabla qalil. Sunna ya pili katika sunna za adhana, qawlu hadha dhikri ba'da ash-shahadatayn, ni mtu kutamka dhikri hii, yani utajo huu, hii dhikri aitaje baada ya shahada mbili. Yani shahada zipi? Kama ilivyokuwa sunna kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pindi ambapo muadhini anapotoa adhana akasema kwamba ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tayib, hapa mtu ataje utajo upi? Anasema kwamba ma jaa fi hadithi Sa'd radhiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala. Hadithi hii tunaisoma kutoka kwa Sa'di radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallama kwamba alisema man qala hina yasma'u almuadhdhina, yule ambaye atakayesema baada ya kumsikia muadhini ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina ghufira lahu dhanbuhu. Hadithi hii anasema kwamba yule ambaye atakayesema pindi ambapo anapomsikia muadhini, yani baada ya muadhini kuadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Huyu mwenye kutamka haya maneno anasema Mtume ghufira lahu dhambuhu, huyu atasamehewa dhambi zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja kati ya dhikri ambazo zinapatikana baada ya mtu kuisha kumsikia muadhini anatoa adhana. Sawa, baada ya adhana anamaliza muadhini akasema kwamba ashhadu an la, akasema hayya ala salah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kisha uko anasemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Haya akayatamka huyu Muislamu, basi huyu atasamehewa dhambi zake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sunna zingine ambazo vile vile zinapatikana katika nyakati kama hizi, as-salatu ala an-nabii ba'da al-adhan, as-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallama ba'da al-adhan, Mtu kumsalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada nini?
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Baada ya kuisha kuisikia adhana. Na hii imethibiti katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe aliposema kwamba idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqulu, mtakapomsikia muadhini ametoa adhana basi semeni sawa na yale ambayo muadhini anayasema. Thumma sallu alaiha, kisha mnisalie mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu man salla alayya salatan, ya hakika yule ambaye atakayenisalia mimi Mtume sala moja tu peke yake, sallallahu alayhi biha ashara, Allah subhanahu wa ta'ala naye atafanya nini? Atamsalia mara 10 huyo mtu. Kisha anasema Mtume thumma salu liya alwasila, kisha niombeeni mie nini?
Allahumma ati
Wasila. Sawa. Fa innaha manzilatun fil janna, hii wasila maana yake nini?
fadila
Ni sehemu ambayo iliyopo ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. La tambaghi illa li'abdin min ibadillah, hakuna yote anayestahiki hiyo nafasi kuipewa ila mja miongoni katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume anasema wa arju an akuna ana huwa, na nataraji mimi Muhammadi ndiwe niwe mwenye hiyo nafasi ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume faman sa'ala liya alwasilata hallat lahu shafaa, yule ambaye atakayeniombea huyo hiyo nafasi mimi Mtume sallama, basi huyo amestahiki nini? Uombezi wangu mimi Mtume, hiyo nini? Hiyo siku ya Kiyama. Hiyo siku ya Kiyama watu watakuwa kwenye matatizo, kwenye shida, kwenye misukosuko, kwenye jua likali. Watamwendea Nabii Isa, ataambia hapana, nenda kwa fulani. Adam, nenda kwa fulani. Kila nabii ataenda na anawafukuza watu hadi mwisho ataambia nendeni kwa nani? Kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadi mtu apate huyu utetezi, huyu ombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni yule ambaye atakayeshikamana na haya ambayo anayatusimulia kwayo pekee Rasulullah sallallahu alaihi wasallama katika maneno yake. Je, ni vipi mtu ama ni upi aina iliyokuwa bora mtu anaweza akatumia katika kumsalia kwayo Mtume pindi ambapo atakapomsikia muadhini? Anayetaka kutekeleza sunna hii afanyeje? Basi amsalie ile sala ambayo inaitwa atahiyatu kubwa, tumezoea kuita atahiyatu kubwa, sawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Au mtu akamsalia akasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hii yote hakuna tatizo endapo mtu atatumia kadri ya hii ambayo atakayoweza katika hizi mbili. Hiyo hii inakuwa ni sunna ngapi? Sunna ya tatu miongoni katika sunna zinazopatikana baada ya mtu kuisha kuisikia au wakati wa adhana. Sunna ya kwanza ni mtu kufuatilia nini? Adhana. Yaani anapotoa muadhini adhana na wewe unarejelea vile vile kutoa adhana. Lakini mahala hayya ala sala ukabadili wasema aje la haula wala quwwata illa billah. As-salatu khairun minan nawm, vile vile unasema aje as-salatu khairun minan nawm. Tayib. Sunna ya pili tukasema ni sunna ipi? Ni mtu kutamka dhikri, kutaja zile nyiradi ambazo zinapatikana baada ya adhana. Miongoni katika hizo ni mtu kusema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Haya maneno ni dhikri inayopatikana au sunna ya pili inayopatikana katika sunna za adhana. Sunna ya tatu ni mtu kufuatisha baadaye, kufuatisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, au akasoma yote ile namna ya kumsalia Mtume yote kwa ujumla, hakuna tatizo lolote. Tayib, sunna nyingine inapatikana ad-du'a alwaridu ba'da al-adhan, mtu kusoma dua ambayo iliyopatikana baada ya nini? Ya adhana. Dua hiyo ni dua ambayo sote tunaitambua. Mtume anasema katika hadithi ambayo amepokea Jabir radhiyallahu anhu kutoka kwake Rasulul Umma sallallahu alaihi wasallam, alisema ya kwamba Man qala, atakayesema hina yasma'u nidaa, pindi ambapo atakaposikia nini? Wito, yani wito, yani adhana yake Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuita njooni kunako swala. Atakayesema haya maneno baada ya kufanya nini? Ya kumsikia muadhini, akasemaje? Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammada alwasilata walfadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu, alladhi wa'adtahu. Sawa, hii dua ni maarufu, si ndio? Lakini lipo kosa ambalo watu huwa wanalitekeleza katika hii dua. Lipo kosa ambalo watu huwa tunalitekeleza katika hii dua, ambalo hili watu tunalitamka lakini halijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo gani? Mtu anasoma sasa kwamba waba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu almi'ad. Hili neno ama hii jumla inayofuata innaka la tukhlifu almi'ad, hili halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falidhalika sunna ni mtu kusema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati Muhammada alwasilata walfadilata wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Bas, kuendelea innaka la, hii sio katika sunna. Falidhalika aula zaidi ni mtu kwa kujiachana na hilo. Imeeleweka sawa sawa? As-sunna ndio hilo. Tayib, haya maneno je, mtu akiyatamka kuna faida yoyote? Naam, kuna faida tena iliyokuwa kubwa. Mtume asema katika hadithi ya kwamba halat lahu shafaati yaum alqiyama, huyu mwenye kutamka haya maneno anastahiki uombezi wangu hiyo nini? Hiyo siku ya kiyama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika Muislamu anatakiwa kushikamana na hii sunna ambayo ni sunna ngapi? Sunna ngapi? Sunna ya nne katika sunna ambayo patikana baada ya nini? Baada ya adhana. Sunna ya tano inayofuata ad-du'a ba'da al-adhan, mtu kuomba dua baada ya adhana, baina ya adhana, au lugha nyepesi sasa kwamba kuomba dua baina ya adhana na nini? Na iqama. Hii ni yani hii nyakati, hizi nyakati baina ya kutolewa kwa adhana, ya kumaliza kutolewa adhana na kukimiwa kwa sala, huyu wakati uliopo katikati hapa ni wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala huzipokea dua za waja. Falidhalika Muislam unatakiwa kujihitamu daima katika nyakati ambazo dua zinakubalika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yamethibiti katika maneno ya Mtume kwamba ad-du'a baina al-adhani wal-iqamati la yuraddu, dua baina ya adhana na iqama, yani huu wakati ulio hapa ukawa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, sawa lolote unalohitajia, la yuraddu, hii dua haifanyi nini? Hairejeshwi, lakini kwa sharti huwe umetimiza sharti za kuomba kwa dua na umejilinda na vigezo vya dua kutokukubalika. Usije ukasema swali Sheikh, mbona mimi kila huyu wakati siuachaji, kila siku naomba dua naomba dua, lakini hakuna lolote lishabadilika. Swali linakuja, wewe vipi? Wewe kwanza uko vipi? Dua yako hii ni Allah peke yake au kuna lingine walishirikisha? Falidhalika la budda ujitazame, unachokula ni cha halal, unachokula ni cha halal, unavaa cha halal, unapolala ni pa halal, sio haram. Falidhalika Mtume katika hadithi alisema kwamba wadhakara ar-rajulu yutilu safar ash'atha akhbara yamuddu yadayhi ila samaa, akataja mtu ya kwamba, akapigia mfano mtu ambaye ameshika safari ndefu, amechoka na vumbi na mengineyo, huku anainua mikono yake anamuomba Allah. Lakini Mtume anasema wa mat'amuhu haram, chakula chake alichokuwa nacho ni cha haram, wa malbasuhu haram, kivazi chake ni cha haram, wa ghudhiya bil haram, amenenepa amesamini vizuri kabisa, afya yake ni njema, lakini amenenepa kwa haram. Mtume anasema fa anna yustajabu la, vipi huyu mtu dua yake itakubalika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Falidhalika dua ili iweze kukubalika lazima ufate vigezo vile ambavyo vya kuisababisha dua yako kukubalika kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ipo faida ambayo anaizungumza mwandishi wa kitabu, anatuambia kwamba alkhuruju min almasjidi ba'da aladhani manhiyun anhu, kwamba mtu kutoka msikitini baada ya kuisha kutolewa kwa adhana, hili ni jambo ambalo linalokatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo fa nini? Manhiyun anhu, Kalikataza kwalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika Waislam tunatakiwa tujilinde na haya ambayo Mtume kakataza. Utamkuta baadhi ya watu hapa msikitini wanatoa adhana, baada ya adhana anajitokea zake anaenda.
Naam.
Hata asubiri kimswala, anaenda kukaa zake nje tu kwenye gengi, anasubiria kimswala ndio aje. Huyo mtu kimuuliza sababu gani, hana udhuru aina yote, na haya ni makosa. Mtume sikiliza, anasema katika hadithi ambayo anasema Abi Sha'tha ya kwamba kunna qu'udan fil masjidi, tulikuwa tumekaa wapi? Msikitini. Maa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, tumekaa pamoja na nani? Na Abi Huraira radhiyallahu anhu. Faadhana almuadhdhinu, kisha muadhini akatoa nini? Adhana. Faqama rajulun min almasjidi yamshi, akasimama mtu kutoka msikitini akawa anaondoka naenda. Faatba'ahu Abu Huraira basarahu, kisha Abu Huraira akabakia anamtazama na macho yake, anamwona huyu mtu vipi, adhana inatolewa na yeye anatoka msikitini, anatoka. Hatta kharaja min almasjidi, kisha akatoka wapi? Msikitini akaenda. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira akasema, amma hadha, huyu mtu mnamuona, sikiliza maneno Abu Huraira anasema, amma hadha, huyu mtu faqad asa Abul Qasim, huyu amemuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yasi Allah wa rasulahu, anasema aje Mtume sallam, yule ambaye atakaye muasi Allah pamoja na mtume wake, huyu ni mtu ambaye ameangamia, ameangamia.
Faqad dhalla dhalalan mubina.
Faqad dhalla dalalan ba'ida, ameangamia kuangamia kuliokuwa kukubwa. Falidhalika Waislamu tutanabahi na jambo hili. Lakini anaweza mtu akapewa akapatwa na udhuru hapa msikitini, sawa, mathalan amekaa hapa kaja udhuru, sheria inaruhusu mtu pendapo pindi ambapo utakapokuwa na udhuru kuweza kutekeleza lolote lile, lakini kama hauna udhuru aina yoyote, ni makosa kwa Muislamu kutoka wapi? Msikitini, baada ya kuisha kuisikia adhana. Kaa msikitini usubirie wakati mswala, na hapa takuja kusoma huko mbele faida za mtu kubaki msikitini, faida za mtu kubaki msikitini baina ya adhana na iqama. Huyu mtu ambaye amekaa hapa msikitini anakaa labda akiwa anasikiliza darsa, labda akiwa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, labda anakaa hapa msikitini hakuna lolote lile kinachomsubirisha, anaisubiria sala. Wakati mwingine mathalan hivi baina ya sala magharibi na isha, akawa anasubiria nini? Wakati wa sala ufike wa isha ya sala aondoke. Huyu mtu anahesabika kwamba yumo ndani ya nini? Ndani ya swala akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhalika Waislam, huyu ujira kama huyu tusio wenye kuupoteza. Hizi ndizo nafasi za mtu kupata ujira. Sala zetu wakati mwingine za sali za faradhi, lakini sala zetu kana kwamba hakuna lolote. Mtu kimuuliza ulikuwa unaswali nini, hakwambii. Anasali kichwa kimefikiria mambo mengi, yuko mbali, hata utulivu ndani ya swala hamna. Hii ndiyo sunna ambayo tutatakiwa kuweza kushikamana nayo, ama faida hii tuweze kuizingatia. Katika sunna za alfajiri vile vile, wa fiha iddati sunan. Sunna hizi tumezungumzia, tumetangulia kueleza ni sunna tano ambazo zinapatikana, ambazo zipo baada ya nini? Ya adhana. Tayib, tunakuja sasa wakati wa swala ya alfajiri, tayari ameshaadhini, tumekuja wapi? Msikitini. Tayib, ni ipi sunna ambazo zinapatikana wakati wa swala ya alfajiri ambazo Muislamu atakiwa kuweza kumuiga kwa Mtume sallama ama mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallama na akawa amemfuata? Kwanza tuelewe ndugu zangu Waislamu, zipo sunna ambazo hizi sunna zinaitwa kwamba sunanur rawatib. Hizi sunanur rawatib ni sunna zipi? Au as-sunnatu ratiba ni sunna ambazo zilizokuwa daima, ad-daima at-tabi'atu lilfaraid, ni sunna ambazo mtu Muislamu anatakiwa kuweza kudumu nazo daima wakati wote, sawa. Na hizi zinafuatia baada ya mtu kuisha kutekeleza ibada yake ya swala ya faradhi. Hizi sunna Muislamu anatakiwa kudumu nazo, ambazo hizi sunna hufuata baada ya nini? Ya ibada za nini? Za faradhi. Lakini swali linakuja, je, hizi sunna kuna idadi yote maalumu ambayo Muislamu anatakiwa kushikamana nazo? Yani kuna idadi ya rakaa maalumu ama sunna maalumu, idadi maalumu mtu kuweza kushikamana nazo kila siku, ndani ya kila siku katika maisha ya Muislamu kama alivyokuwa mwongozo wa Mtume sallama? Majibu ni kwamba ndiyo. Je, idadi hiyo ni ngapi? Hapa kuna utofauti baina wanazuoni. Wapo wanazuoni ambao wamesema kwamba idadi ya sunna ambazo Muislamu anatakiwa kushikamana nazo ni sunna ngapi? 10. Sunna ngapi?
10. Idadi ya rakaa ambazo Muislamu anatakiwa kushikamana nazo usiku kwa mchana ni idadi ya rakaa 10. Wengine wakasema hapana, bali ni idadi ya rakaa 12. Na hawa wote wakawa na ushahidi, lakini adhahir katika kauli za wanazuoni ni idadi ya rakaa 12 ambazo Muislamu anatakiwa kuweza kushikamana nazo. Na huu ni uchache khulasa wa haya ambayo Sheikh akaeleza, akazungumzia utofauti wa wanazuoni hapa. Lakini tunasema kwamba kwa Muislamu ambaye anataka kushikamana na sunna ya Mtume sallam, rakaa zipi ambazo anatakiwa kushikamana nazo ambazo ni sunna alizodumu nazo Mtume sallam, alizotuhimiza kudumu nazo ni rakaa 10 na ngapi? 12. Na hizo rakaa ni rakaa zipi? Ni rakaa, anasema Mtume sallam kwamba man salla 12 rak'atan fi yawmin wa laylatin buniya lahu bihinna baytun fil janna, atakaye swali rakaa 12 sawa, fi yawmin, usiku kwa mchana, sawa, buniya lahu, anasema Mtume huyu atajengewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia hizo rakaa, atajengewa na Allah subhanahu wa ta'ala baitun fil janna, nyumba ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhalika Muislam, usipuuzie hizi sunna, hizi sunna usiwe mwenye kuzipuuzia hizi rakaa 12. Tayib, swali mtu anasema hizi rakaa 12 ni rakaa mtu anaweza kazisali vipi? Au ni vipi mtu anaweza kazigawanya hizi rakaa? Ni mtu asali zote asubuhi anaamka baada alfajiri au baada nini, asali rakaa 12 au vipi? Au zina wakati wake maalum? Nani ambaye atatupa majibu hapa? Hizi rakaa 12 mtu anazisali zote wakati mmoja au zina wakati wake maalum? Naam Shekha. Aha, zina wakati wake maalum. Tutafsirie sa wakati upi na upi?
Kama swali ya mbili kabla ya
Aha, tuhesabie rakaa mbili kabla ya alfajiri. Naam.
zingine rakaa mbili kabla ya dhuhuri,
Rakaa zingine mbili kabla ya dhuhuri,
zingine mbili baada ya dhuhuri,
zingine mbili baada ya dhuhuri, zinakuwa sita.
zingine rakaa mbili kabla ya maghrib,
Zingine rakaa mbili kabla ya maghrib, zinakuwa ngapi? 8.
zingine rakaa mbili baada ya
Zingine rakaa mbili baada ya isha, zinakuwa ngapi? Zinakuwa 10. Wewe unafuata zinakuwa 10 sheikh. Si ndio sheikh? Wewe unaona ile kauli ya kwanza ya wanazuoni kule. Naam sheikh.
Rakaa mbili kabla ya salati alfajr,
Aha, rakaa mbili kabla alfajiri.
rakaa nne kabla ya salati dhuhur,
Rakaa nne kabla sala ya dhuhuri. Vipi anasali rakaa nne kwa mpigo au mbili mbili? Aya, zinakuwa ngapi? 6. Sawa.
rakaa mbili baada ya salati zuhur,
Rakaa mbili baada ya dhuhuri zinakuwa 8.
kuwa nane, mbili baada ya salati maghrib
Mbili baada ya maghrib zinakuwa 10.
10, na mbili baada ya salati.
Na zingine mbili baada isha zinakuwa rakaa ngapi? 12. Ushaona hivi Sheikh alichojibia maneno yake ni ya ukweli, sio kwamba ni ya ukweli, na alichojibia Sheikh ni maneno ya ukweli, lakini kauli nzito ambayo wanazuoni wengi wamesema ni kauli hapa ya Sheikh, ingawa kauli yako na yenyewe ni kauli ambayo ilikuwa nzuri. Sawa? Falidhalika hizi rakaa 12 Muislamu atasali vipi? Ni rakaa mbili kabla nini? Ya alfajiri. Rakaa mbili kabla ya alfajiri. Zingine nafuata ni rakaa ngapi? 4. Sawa? Na hili ya Aisha alisema kwamba kana nabii sallama la yad'u arba'an qabla adh-dhuhr, Mtume alikuwa aziachi hizi rakaa 4 kabla kuswali sala ya dhuhuri. Yani anasali rakaa mbili anatoa salamu, asali zingine rakaa mbili anatoa nini? Salamu. Zinakuwa rakaa 6. Zingine nazo ni rakaa mbili baada ya swala ya nini? Ya magharibi. Tayib, Sheikh ametuambia hapa kusali rakaa mbili kabla nini? Ya magharibi, sawa? Tayib, vipi kwa baina ya mtu kuzisali rakaa mbili baina kabla ya magharibi na baada ya magharibi, zipi ambazo ni rakaa za kudumu nazo na ni zipi ambazo sio za kudumu nazo? Za baada ya magharibi sio za kudumu nazo, ndio za kudumu. Naam. Rakaa mbili za baada ya magharibi, sawa, ndio za kudumu nazo. Je, za kabla magharibi mtu akiswali kuna makosa? Hakuna makosa yote. Umeeleweka sawa sawa? Kuswali rakaa mbili kabla ya magharibi hakuna nini? Hakuna Makosa. Dalili ipi? Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba sallu rak'ataini qabla al-maghrib, sallu rak'ataini qabla, sallu rak'ataini qabla al-maghrib. Mtume aliwaambia masahaba, swalini rakaa mbili kabla magharibi mara ya kwanza, swalini rakaa mbili kabla magharibi rakaa mara ya pili, hadi mara ya tatu hivyo hivyo. Kisha baadaye Mtume akasema liman shaa, kwa atakayependa. Kwa nini atakayependa? Hii ikawa ni dalili ya kutuonyesha kwamba hii sio sunna ya kudumu nayo, ingawa kwamba hakuna nini, hakuna makosa, yote ni kheri na mtu anapata ujira. Imeelewa sasa?
Ulizia hapo sijajua.
Naam.
Baada ya salati ya dhuhuri hakuna sunna.
Baada ya madhuhuri pako zingine mbili, yani adhuhuri ziko rakaa sita, nne kabla ya dhuhuri na mbili baada ya nini ya dhuhuri.
Afu nani magharibi na
Magharibi ni baada ya swala zinakuwa mbili. Ukitia ile alfajiri na dhuhuri sita na ile ya magharibi zinakuwa ngapi? Ha? Zinakuwa 10. Baada ya lishai tena zingine mbili na malizia zinakuwa ngapi? 12. Lakini swali, ukisali kabla magharibi kuna tatizo? Hakuna matatizo. Sawa? Ukisali kabla kuna sunna nyingine inshallah tutakuja, ingawa tunaiharakia kidogo, subiri kidogo. Kuna sunna nyingine huko wakati wa alasiri tutakuja kuiona, mtu kuswali rakaa nne kabla ya swala alasiri. Sawa? Sunna kuswali rakaa nne kabla nini ya alasiri imethibiti. Kuna hadithi ya Mtume sallam, ingawa kuna hadithi wanazuoni wengine wakasema hapana, sio kweli, sio sahihi, lakini hii katika kauli za wanazuoni wakasema kwamba hii hadithi nini sahihi, lakini sio wakati wake. Itakuja kufikia wakati wa swala alasiri, sunna inapatikana, utakuja kusoma huko inshallah. Naam, sheikh, unasema
Nasema hivi, suna ya alasiri bado sio.
alasiri ndio imesema kwamba sunna ipo kabla, sio baada. Sawa? Kabla lakini sio baada. Lakini hapa tuko tunazungumzia kwanza nyakati ambazo sunna ambazo ni za kudumu nazo. Sunna afani za kudumu nazo ni sunna ngapi? 12, kama tulivyozichambua hivyo na kuweza kuzielezea. Tayib. Tayib, ni zipi sunna za mkazo zaidi ambazo Mtume alizokuwa akihimiza sana na akidumu nazo wala kuwa si mwenye kuziacha? Miongoni katika sunna hizo hadithi ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha kuonesha, anasema kwamba lam yakun ala shay'in minan nawafil ashadda muahadatan minhu ala rak'atayn qabla as-subh. Sunna iliyokuwa yenye mkazo sana zaidi, ambayo hii sunna Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa si mwenye kuiacha na alikuwa ni mwenye kushikamana nayo sana sana, ni rakaa mbili za kabla ya swala ya alfajiri. Falidhalika Muislamu anatakiwa kujihimiza sana hizi rakaa mbili. Kama una programu yako ya kuamka kuswali alfajiri saa 10, saa 11 kamili, punguza. Amka kabla adhana inatoka, baada ya adhana swali na wewe rakaa zako ngapi? Zile mbili. Hii ni sunna ya mkazo zaidi ambayo Mtume alikuwa haachani nayo, rakaa mbili za nini? Za kabla ya alfajiri. Na Mtume sallam anatueleza kutubainishia sallallahu alaihi wasallama ubora wa hizi rakaa. Sikiliza maneno, mwenye kushikamana na hizi rakaa na faida gani ama na ubora gani anaopata? Anasema Mtume, rakaata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili za mtu kuswali hizi rakaa mbili kuswali kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya hii dunia. Unaona thamani na ubora hizi rakaa mbili. Rakaa hizi mbili za alfajiri ni bora kuliko na vilivyokuwa ndani ya nini? Ya dunia. Aisha vile vile anasema kwamba annahu qala fi sha'ni ar-rak'atayn 'inda tulu'i al-fajr lahuma ahabbu ilayya min ad-dunya jami'a, kwamba Mtume sallam alisema hizi rakaa mbili ambazo mtu anaziswali baada ya kuchomoza kwa alfajiri, sawa, akasali hizi rakaa mbili, Mtume anasema Mtume ya kwamba ni bora zaidi hizi rakaa kuliko na vyote ambavyo vilivyomo ndani ya hii dunia. Falidhalika, ndugu zangu Waislam, hii ni sunna ambayo tutakiwa kushikamana nayo, tumuige kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika hata wengine wanazuoni wakasema kwamba unaweza ukaamka kuswali ukaja kuswali, lakini unaona wamekimu swala, sawa, wanakimu swala, umechelewa kuamka, tayari wanaanza kuswali swala alfajiri. Vipi hizi rakaa mbili utazipuuzia, utaziacha, utafanya nini? Au la zaidi kwa Muislamu afanye nini? Aje aharakie, adiriki jamaa na asali. Baada ya kuisha kuswali jamaa, atakwenda kuzilipa zile rakaa mbili ambazo Alitakiwa kuziswali kabla ya swala nini ya alfajiri. Imeeleweka sawa sawa? Hii ni sunna ambayo Mtume alikuwa afanya nini? Haiachi. Falidhalika ikakuja katika Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim ya kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama lam yakun yad'u sunnata al-fajri wala al-witra la hadaran wala safara. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa kamwe haachi swala ya witri na hizi rakaa mbili za alfajiri, sawa atakuwa safarini au atakuwa hayumo ndani ya safari. Mtume alikuwa anaziswali. Kwa hiyo katika safari tunatambua kwamba sheria ama mafunzo yametufunza kwamba kuna mambo mtu anatakiwa kufanya nini? Kuweza kupunguza, sawa. Lakini Mtume ndani ya safari alikuwa anaswali swala ya witri na hizi rakaa mbili alikuwa afanya ziada, kuonesha umuhimu wa ibada kama hizi. Falidhalika Muislamu anatakiwa kufanya nini? Kuweza kushikamana nazo jambo kama hilo. Hizi sunna mbili, hizi sunna ambayo patikana hizi rakaa ama hii sunna inapatikana katika wakati huu alfajiri, takhtassu biiddati umur. Yani hii sunna ni sunna ambayo sheria ama mafunzo ya Mtume anatufunza kwamba hii inaambatana na mambo kadhaa. Jambo la kwanza kwamba Muislamu hatakiwi kuiacha hii sunna akiwa safarini wala akiwa hayumo ndani ya safari. Jambo la pili kwamba thawabu za hii sunna ama ubora na thamani ya hizi rakaa mbili ni bora kuliko vyote vilivyomo ndani ya nini? Ya dunia. Yani chukua vilivyomo ndani ya dunia hii, hivi vyote havilingani ujira na mtu kuswali hizi rakaa mbili ambazo zinapatikana kabla nini? Ya alfajiri. Na vile vile jambo la tatu, yusannu takhfifuha, sunna kwa mwenye kuswali hizi rakaa mbili aweze kuziswali hali ya kwamba asizirefushi. Sunna ni mtu kuziswali na kuziwekea nini? Takhfifu ndani yake, asizipazi sana akazirefusha akasoma sura ndefu, la, soma sura fupi fupi ndani yake. Hapa tunakuja na suala, je, kuna sura zozote ambazo mtu anatakiwa kuweza kusoma ndani ya hizi rakaa mbili za alfajiri ambayo ndiyo mwongozo wa Mtume, ama mtu anaweza kasoma sura aina yoyote ile ndani ya Qur'an? Hizi rakaa mbili, sawa. Kuna sura zozote ambayo Muislamu anatakiwa kushikamana nazo kuzisoma ndani ya hizo rakaa mbili, au anaweza akasoma sura yoyote? Naam, Sheikh Akram.
Naweza kusoma yoyote, lakini bora zaidi na sura ambazo zinapendezwa sana katika rakaa hizo mbili za kabla ya
Aha. Aha, sura zipi?
Suratul Kafirun na Suratul Ikhlas.
Aha. Sunna Mtume sallama mwenye kuswali hizi rakaa mbili, sawa, kwanza aziswali aziweke nini? Takhfifu, asizirefushi sana. Tayib, jambo la pili, huyu mwenye kuswali anaweza kasoma sura yote, hakuna matatizo, lakini aula zaidi ni yeye kufuata mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, Mtume alikuwa akifanya nini au alikuwa akiswali vipi hizi rakaa? Wasema ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, alikuwa Mtume akisoma katika rakaa mbili za alfajiri, kunako rakaa ya kwanza suratul Fatiha alhamdu, akimaliza nasoma qul ya ayyuhal kafirun. Imeeleweka sawa sawa? Hii ni rakaa ya kwanza. Tayib, rakaa ya pili nayo anasoma suratul Fatiha vile vile, kisha anasoma qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Hii ni nini? Ni sunna ambayo inapatikana katika rakaa hizi mbili za alfajiri. Vile vile ipo sunna nyingine ama zipo aya zingine ambazo vile vile zimepokelewa ndani ya hizi sunna hizi rakaa mbili. Nazo ni zipi? Ni mtu kusoma aya ya 136 ndani ya surati al-Baqara. Aya gani? Allah anasema qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Hii aya ni sunna mtu kuisoma rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili atasoma aya gani? Surat Ali-Imran aya 64. Allah anasema Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan min dunillah wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Hii ni aina nyingine ama ni aya ambazo mtu atakasoma katika zile rakaa mbili za nini, za alfajiri. Ikiwa hizi aya uzisoma au uzijui, basi soma zile Suratul Kafiruna na Suratul Ikhlas. Qul ya ayyuhal kafiruna aya ya kwanza baada ya Suratul Fatiha, aya ya pili qul huwallahu ahad baada ya nini, ya Surat Al-Fatiha. Hii imeeleweka sawa sawa? Tayib, ipi sunna inayofuata baada ya mtu kuswali hizi rakaa mbili? Sunna inayofuata kwa Muislamu kuswali hizi rakaa mbili baada ya kisha kuswali, yusannu al-ittija'u ala shiqqi al-aymani, ni mtu ni sunna kwake kulalia ubavu wake wa kulia baada ya kisha kuswali ile nini, ile sunna zile rakaa mbili za alfajiri, unalalia ubavu wako wa nini, wa kulia, kwa kuwa hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wanawazuoni hapa wakatofautiana, je, hili jambo ni sunna ambayo yani daima mtu kwa kuitekeleza au inatokamana na sababu? Baadhi wakasema kwamba ni daima mtu akishamaliza kuswali zile rakaa mbili aweze kulalia nini, ubavu wake. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema hapana, bali hili ni kwa yule mtu ambaye amesali kisimamo cha usiku, sawa, amesali baada ya usiku labda na mchoko, baada ya kusali zile rakaa mbili ni sunna yeye kulalia ubavu wake kidogo wa nini, wa kulia. Falidhalika, ikiwa Muislamu utatekeleza ile hakuna tatizo, na usipotekeleza hakuna tatizo na nini ndani yake. Imeeleweka sawa sawa? Naam Sheikh.
Kuna swali kidogo.
Tafadhali.
Sasa kwa umetoka umeweza kusali isha, ukafika nyumbani ukapata riski kidogo, kwa sababu na mchoko mchoka usingizi ukalala kidogo hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukaporomoka na usingizi mpaka saa 8 za usiku.
Ndiyo.
Haujasali ile witri.
Ndiyo.
Ukashtuka ile saa 8 za usiku ukasali ile witri hapo.
Ndiyo. Hakuna tatizo. Hiyo tumezungumzia katika madarasa yetu yaliyopita kwamba witri unaweza ukaisali awwal layli, yani baada ya swala ya isha ukaswali witri mubasharatan ukafuna lala, au ukaja kuiswali, na bora zaidi ni mtu aisali kule akhir layli, mwisho wa usiku kule ukaisali ukaamka saa 8 usiku, saa 9 usiku kabla nini alfajiri, sawa. Hata kama utaisahau swala ya witri, hapa kuna faida nyingine amenikumbusha Sheikh, Allah kulipe kila la khairi Sheikh. Faida nyingine, mtu amesahau kuswali swala ya witri, sawa, amesahau kuswali swala ya witri usiku, akataka kuja kuilipa mchana. Tayib, atailipa vipi?
Tulishaisoma hiyo, tulishaisoma.
Naam, Labda tusikie kama watu wanakumbuka. Naam Sheikh.
Nijibu.
Wape faida Waislamu.
Swala ya witri inasaliwa witri kwa idadi ambayo haigawiki mara mbili.
Aha.
Ukichelewa sasa mchana unailipa raka, unaongezea kwa raka moja. Kama ni tatu zinakuwa nne, kama ni tano zinakuwa sita, kama ni tisa zinakuwa 10, kama ni 11 zinakuwa 12.
Ndiyo. Umeeleweka sawa sawa? Hiyo ndio inatakiwa tuzingatie, sawa. Mtu sala za usiku, sawa, sala za usiku witri umesali rakaa, una ada usali witri rakaa ngapi? Rakaa moja. Aya, na ada kusali witri rakaa tatu, ada kusali rakaa tano, 11, sawa. Tayib, umepita usiku au kusali sala ya witri, unataka kuja kuilipa ile sala ya witri, utaisali vipi? Ndio haya majibu Sheikh ametupa. Umekumbuka asubuhi umeenda kazini, jana sikuswali witri, kuna sehemu pale ya kuswali, ukaenda kuswali, unataka kuswali ulipe ile sala nini ya witri ya jana, utaiswali vipi? Kama una ada ya kuswali rakaa tatu au rakaa tano, sawa, kawaida yako ya witri, uwezo utakavyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, chukua zile rakaa kama ni tatu, kwa sababu inatamka kwamba witri ni jambo ambalo sifa nini lisilogawanyika na ngapi? Na mbili. Idadi 1, 3, 5, 7, 9, endelea huko, sawa. Ile idadi ile ichukue swali, lakini mfano umesali unasali rakaa tatu, swali rakaa mbili, unatoa nini? Salamu. Ya tatu si unatakiwa utoe salamu? Hapana, usitoe salamu, simama, leta rakaa ili utimize rakaa ngapi? Mbili. Bi maana hautosali tena tatu, utasali rakaa ngapi? Nne. Imeeleweka sawa sawa? Hapa ni kwa mtu ambaye anataka kulipa ibada yake ile ya usiku ambayo ni ya witri fani nini iliyompita.
Tayib, tunaendelea. Naam Sheikh.
Zile rakaa nne utaswali, lakini utaswali kama ingine, unaweza ukaswali ingine swala, lakini baada ya alhamdu unasoma na ingine sura kwenye wiki
Naam. Kwenye witri. Kwenye witri tumesema tulivyosoma
ya sura fulani utasoma.
kuna sura kadhaa ambazo tulisoma katika witri. Sabbihisma raka ya kwanza, qul ya ayyuhal kafiruna raka ya pili, qul huwallahu ahad raka ya tatu. Hiyo ndio ambayo ni maarufu.
Kusali mbili mbili sasa, au
Ikiwa mbili mbili utawaleta sura nyingine, haina tatizo.
nasema kusali mbili unatoa salamu afu unasimama tena au unaunganisha?
Unatoa salamu na unasimama tena. Naam. Tayib. Masala ya kunuti tuliyazungumzia Sheikh. Oh. Naam. Kunuti lazima uombe kunuti mikono au yani, tukasema kwamba masala ya kunuti au la zaidi mtu usidumu zaidi. Au la zaidi usidumu nayo, lakini ukileta hakuna matatizo. Sawa? Hadithi nyingi za Mtume zinabainisha kwamba alikuwa si mwenye kuleta kunuti, na utakuwa umetoka kwenye utofauti wa wanazuoni, lakini ukileta kunuti baadhi ya masiku hakuna tatizo lolote lile. Sawa. Tayib, tunaendelea. Bora zaidi, wal afdalu fi salati alfajri ta'jiluha bi an tusalla ay bidhulmati fi awwal waqtiha. Na bora zaidi watu kuswali sala alfajiri ni mtu kuswali awwal waqt alfajiri inapoingia, tusirefushi sana tukaichelewesha sana kuiswali sala alfajiri, la, bali pale kuna giza tuswali nini ile swala nini, swala ya alfajiri. Na hivi ndivyo ambavyo wanazuoni walivyoeleza, na ndio kauli ya jumhurul ulama kwa dalili nyingi. Miongoni katika hizo Mtume anasema kwamba asfiru bilfajri fa innahu a'zamu lilajri, swalini swala hiyo ya alfajiri pindi ambapo alfajiri inapoingia. Alfajiri ziko aina mbili, sawa? Kuna alfajiri ya ukweli na alfajiri ya uongo. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Hii alfajiri ya pili yani. Kwa elmuhimu masala ya kimitandao kupima na mengineyo, lakini leo tunazoea tunasema kwamba adhana ya pili, adhana baada ya kuadhini ni bora zaidi, pasiwepo muda mrefu sana wa kuichelewesha muda wa swala, la, bali watu waswali muda kama majira kwa sasa tuliokuwa nayo hapa, wakasali bado giza likingaliki. Na hili alilokuwa akilitekeleza kwa Mtume, kutokamana ya kwamba zama hizo za Mtume wanawake walikuwa wakihudhuria msikitini kuswali swala alfajiri. Wanawake walikuwa wakihudhuria msikitini kuswali swala nini ya alfajiri, na hakuna makosa. Hakuna makosa, sidhani ya kwamba kuna makosa, la, hakuna makosa mwanamke kuhudhuria kuswali wapi? Msikitini, swala ya kuswali sala za nini za usiku. Hii ikawa ni dalili ya kuthibitisha kama hilo. Naam. Vile vile tunaendelea baada ya kuzungumzia hizi tumesoma ni sunna zinapatikana nini wakati wa alfajiri, yani alfajiri taarifa nini imeingia, umeshamaliza kuswali rakaa mbili, umestimiza labda, na hasatan hizi rakaa bora zaidi mtu zisalie wapi? Nyumbani, ili itambulike. Sunna zote wafahamu, kama sio sunna ambayo imekuja dalili ya kuonyesha mahala kadhaa, sawa. Sunna zilizosalia swala, hasatan swala tutakuja kusoma hapa mbele, bora zaidi mtu kuswali swala za sunna kuisalia wapi? Nyumbani. Faidhalika hata sunna baada ya swala lisha, bora zaidi mtu kuisalia na isalia wapi? Nyumbani kwake. Witri bora zaidi mtu kusalia wapi? Nyumbani kwake. Lakini mtu anaweza akasema kwamba mimi naweza nikahofia nikafika nyumbani nikaghafilika nikashughulishwa na mambo. Tutamwambia hakuna tatizo, swali hapa msikitini, hakuna tatizo la aina yoyote, ili uweze kujiondoa katika nini, katika yale ambayo yanaweza kufanya akakushughulisha kwayo. Tayib, Muislamu tayari amemaliza kuswali rakaa zake mbili nyumbani za sunna za kablia ambazo za nini, za swala ya alfajiri, anatoka nyumbani. Tunakuja sasa sunna zingine. Vipi Muislamu anatakiwa kuweza kuja msikitini? Kuna sunna zipi ambazo Muislamu anatakiwa kushikamana nazo pindi anapotoka nyumbani kuja msikitini? Na hizi sunna tuelewe jambo limoja, sio sunna tutasoma hapa ni sunna za swala alfajiri peke yake, la, bali ni swala zote zilizosalia, swala za faradhi, kwa kuwa hii sunna hazipatikani tu nyakati hizi. Mtu anaweza kaitumia hata vile vile wakati wa swala ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi na alishai. Kwa hiyo tuzingatie kisawasawa. Sunna ya kwanza, at-tabkiru bidhihabi ila almasjid, mtu kwenda mapema Msikitini. Kwenda mapema wapi? Kuja msikitini. Na hii ni moja kati ya maneno ya Mtume sallam alipotuambia kwamba lau ya'lamuna ma fi tahjiri lastabaqu ilayhi, lau kwamba watu wangelijua ni upi ujira unaopatikana kuja mapema msikitini, kuja mapema wapi? Msikitini, basi watu wangelipopia, wangelikimbizana kuja huko msikitini. Kwa hiyo masikitiko ni kwamba leo utakuta hata watu karibu ya msikiti tu, karibu hapa msikitini, hapa hapa kando zetu, inatolewa adhana, mtu anasikia adhana anabaki hapo hapo, anasubiria hadi wakimu swala ndo aje msikitini. Haya ni makosa. Muislamu yani anapoteza ujira ambao uliokuwa mkubwa, na umri wa mtu ni umri ambao unaenda unakwisha. Huyu ujira kuna wakati utautamani kuweza kuupata. Fadhalika Muislamu, bado ukiwa na afya njema, bado ukiwa na uwezo wa kutekeleza hizi ibada, harakia sana fanya nini? Kuja kuzitekeleza. Na walikuwa wema waliotangulia, miongoni katika hao walikuwa hawachelewi kamwe, hawachelewi kamwe na mtu kuja msikitini. Adhana apotoka, wallahi hawezi akapuuzika akashughulika na jambo lolote. Anasema Sa'id ibn al-Musayyib ya kwamba ma adhana al-muadhdhin mundu 30 sana illa wa ana fil masjid, hakuwahi kutoa muadhini adhana siku hata moja miaka 30 ila mimi nitakuwa nishakuwa msikitini. Tazama, hawa ni masahaba, hawa ni wema waliotangulia radhiyallahu anhum. Adhana miaka 30 haitolewi ila utamkuta yuko wapi? Kishafika msikitini. Leo njoo hapa msikitini, njoo hapa msikitini wakati wa adhana, msikiti uko mweupe, ni Bilali tu na yeye labda na imamu, na hata maimamu wenyewe pekee tunakuwa tunachelewa, hata maimamu illa man rahim Allah, ila wale ambao waliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhalika Waislam tujihimize kunako kufanya nini? Kuja mapema msikitini, kuna ujira uliokuwa mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sunna ya kwanza. Sunna ya pili, an yakhruja min baitihi mutatahhiran lituktaba khutahu, ni mtu kutoka nyumbani hali ya kwamba amesafika, bimaana aje hali ya kwamba yuko na udhu wake, hali ya kwamba nini? Ana udhu wake. Falidhalika aula zaidi Muislamu kutawadha, atawadhie wapi? Nyumbani kwake, usije msikitini. Ndiyo ukitawadhia hapa hakuna matatizo. Sasa mtu anaweza kauliza swali, utashangaa mtu anakuuliza swali, sasa shehe unatuambia utawadhie nyumbani, haya mabomba msikitini wamewekea kwa sababu gani? Haya mabomba sababu ukizama mtu subhanallah amekosa, yani hatambui hata thamani ya ule ujira anaopata. Mtume anasema hadi katika maneno anasema kwamba salatu rajuli fi jama'atin, mtu kusali sala yake ndani ya jamaa, tazidu ala salatihi fi baitihi, ni mtu yani hii swala ya mtu kuswali msikitini hapa ndani ya jamaa ni bora zaidi na ujira wake ni mwingi zaidi kuliko Muislamu kuswali akiwa mwenyewe nyumbani kwake. Umesikia? Wa salatihi fi suqi, hata vile vile hii swala ya mtu pamoja na jamaa ni bora na ni aula zaidi na ujira wake ni mwingi zaidi kuliko Muislamu kuswali sokoni kwake, kazini kwake. Mtu anakuwa yuko kazini, ana fursa ya kwenda msikitini, hakuna lolote la kumshughulisha kwalo, lakini anaona acha nisalie tu hapa hapa. Ndiyo swala yako hata sio kwamba haitokubalika, la, swala inakubalika, lakini kuna ujira ulioukosa mkubwa sana kabisa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba Mtume anasema bid'an wa 20 daraja, zaidi ya daraja 20. Yani hadithi inasema kwamba daraja 27 mtu anazipata kuja kuswali sala ya jamaa msikitini. Walidhalika akasema Mtume sallama katika ujira anasema kwamba wadhalika anna ahadahum, sikiliza sasa, Mtume anasema mmoja wao, mtu yeyote yule, idha tawaddaa, pindi ambapo mtu atakapotawadha, fa ahsana alwudhu'a, akapendezesha udhu, yani akatawadha vilivyo, akatawadha vilivyo kama tulivyosoma huko masala ya udhu tuliyotangulia katika darasa zetu huko zitangulia. Anasema akapendezesha udhu kisawasawa sawa. Thumma ata almasjida, kisha akaja msikitini, la yanhazuhu illa sala, hakuna linalomleta msikitini isipokuwa ni nini? Kuja kuswali. Mtume anasema la yuridu illa sala, lengo lake lolote, hakuna lengo lingine analolitaka isipokuwa kuja kuswali. Anasema hivi Mtume, huyo mtu mwenye kutawadha nyumbani kwake akatawadha akaja msikitini kwa lengo la kuswali, anasema Mtume falam yakhtu khatwatan illa rufi'a lahu biha daraja, huyo mtu hatopiga hatua ya aina yote, tambo yoyote ile, yani shika unyayo wako Ukauinua kupiga tambo yoyote ile, isipokuwa Allah atakuinua kwayo daraja. Hatua ya aina yote, mtu unyayo wake akauinua huyu unyayo, hii tambo moja tu, Allah anaenda anamuinua huyo mtu daraja. Hatta yadkhula almasjid, hadi wa hutta anhu biha khatia. Faida ya pili, hata unyanyua unyayo wake isipokuwa Allah atamsamehe madhambi yake. Isipokuwa Allah atafanya nini? Atamsamehe madhambi yake. Hadi ikaja ikapokelewa katika atharu akasema kwamba baadhi ya wema waliotangulia alikuwa mtu anaenda kusalia msikiti wa mbali, anaacha wa karibu, anaenda kusalia msikiti wa mbali ili kutafuta huyu ujira. Ili kwa nini? Kutafuta huyu ujira. Sikitiko, mtu na nyumbani ni hapo, unashindwa kutawadha ili upate ujira wa kuja kutawadhia msikitini. Ndio hakuna ubaya kutawadha msikitini, lakini huyu ujira uko wapi? Mtu ameupoteza. Mwisho kabisa hadithi mtu anasema kwamba huyu mtu anaendelea kuinuliwa daraja na Allah na kusamehewa madhambi na Allah hatta yadkhula almasjida, hadi pindi ambapo atakapoingia msikitini. Fa idha dakhala almasjida, sikiliza hadithi, anasema Mtume, atakapoingia huyo mtu msikitini, kana fi salati, huyo mtu atahesabiwa kwamba yumo ndani ya swala. Ma kanat salatu hiya tahbisuhu, medama kwamba ni swala ndiyo ambayo imembebelea au imemshikilia ndani ya msikiti. Mtu unamkuta amekuja msikitini, sio kwamba amekuja kuswali, anakuja kwa sababu akutana na mtu fulani, huyu hana ujira mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu ameshika udhu wake vizuri, amekuja msikitini, akabaki msikitini anasubiria wakati wa swala, huyu mtu anahesabiwa kwamba yumo ndani ya nini? Ya swala, anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume anasema, sikiliza faida, anasema wasala wal malaikatu, na malaika vile vile, yusalluna ala ahadikum, malaika wanamswalia mmoja wenu. Nini maana malaika kumswalia mwanadamu? Sawa, nini maana maneno malaika? Ukisikia malaika anamsalia Muislamu au anamsalia binadamu, nini maana yake? Au aya Allah anasema ndani ya Qur'an kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya hakika ya Allah, tusome tafsiri ya hakika ya Allah na malaika wake wanafanya
Mtakia rehema, yusalluna ala nabi, wanamsalia Mtume.
wanamsalia. Vipi Mwenyezi Mungu amsalie mtume wake? Vipi Mwenyezi Mungu amsalie mtume wake? Naam? Aha. Malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu, malaika ya hakika ya Allah na malaika wake wanamsalia, bimaana Allah humtakia rehma nani? Mja wake. Allah mfanya nini? Humtakia rehma mja wake. Tayib, vile vile malaika hawa vipi wanamsalia mtume? Wanamsalia, maana yake hawa malaika yastaghfiruna, wanamtakia msamaha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhalika malaika wewe wanachokutekeleza kwako ni kipi? Wewe ambaye uliyekuwa msikitini na udhu wako unaisubiria swala hapa msikitini, malaika hawa wanakuswali, ai wanakutakia msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhalika anasema kwamba madama fi majlisihi, medama wewe utakapokuja msikitini ukakaa safa yako hii ya kwanza ukakaa ukabaki mahala pamoja, malaika wanaendelea kufanya nini? Anasema Mtume, malaika wanaendelea kuswalia wakisema Allahumma arhamhu, ewe Allah mrehemu huyu mja wako.
Allah Allah.
Allahumma arhamhu, ewe Allah mrehemu huyu mja wako. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe huyu mja wako. Allahumma tuba alayhi, ewe Allah mtubie huyu, msamehe madhambi yake, makosa yake, mpe toba huyu, hakika huyu mja wako. Ma lam yu'dhi fihi. Sikiza sharti sasa ili upokelee hii dua ya malaika, ili uipate sharti mbili peke yake, tunafunga darsa. Sharti ya kwanza, ma lam yu'dhi fihi, medama huyu Muislamu atakuwa hajamuudhi yeyote ndani ya ibada yake hii. Yaani kikao chako hichi ukawa sio mwenye kumuudhi mtu. Mfano, mtu akakaa hapa msikitini, anaweza kukaa mtu msikitini akaja mapema, lakini akawa ni mwenye kuwaudhi wengine msikitini kwa maneno yake mabaya, si mpole, si mtaratibu, yani akamuudhi mtu kwa aina zote za kuweza kumuudhi. Huyu mtu akajilinda na kumuudhi mtu, huyu anapata dua hii ya malaika. Hii ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, ma lam yuhdith fihi, ma lam yuhdith fihi. Sharti ya pili, medama huyu mtu hajawa ni mwenye kutengukiwa na udhu wake, yani udhu wake ukawa umeharibika akiwa kwenye kile kikao chake.
Hii ni tafsiri ya kwanza wakatafsiri kwa wanazuoni. Wengine wakasema medama huyu mtu atakuwa si mwenye kushughulika na mambo ya nini? Ya bid'a, mambo ya uzushi uzushi. Akaleta mambo gani? Ya uzushi. Falidhalika Muislamu, mambo mawili jilinde nayo utakapokuwa unakaa msikitini kwa kusubiria swala. Usimuudhi yoyote msikitini, hili jambo la kwanza. Jambo la pili, ulinde udhu wako, usije ukatenguka udhu wako, au vile vile usiwe mwenye kushughulika na mambo ya nini? Ya bid'a. Mathalan, akaja mtu yuko na vitabu hapa anakaa ni kwenye dhikri, lakini dhikri hizi za nini? Dhikri za bid'a hazikuthibiti kwa Mtume sallam. Kaa hapa mtaje Allah, utajo wa kawaida ambao umezoeleka, astaghfirullah atubu ilayhi, astaghfirullah atubu, Allahumma salli ala Muhammad, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, haya yote la ilaha illa Allah, dhikri, soma Qur'an. Haya ni katika nini? Yale ambayo yaliyokuwa ya khair. Falidhalika ndugu zangu Waislam, hii ni sunna ambayo tutaishia katika darasa letu la siku hii ya leo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe kushikamana na sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na atudumishe kunako ibada na kadhalika. Sote Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe kumfuata Mtume Muhammad uhakika wa kumfuata, na sote atufishe hali ya kwamba tumekufa tukiwa Waislamu waliokuwa wema na ameturidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.